Hiyo pesa inakuliwa hapa kaunti, wanaume unacheza naye. Ikifika Jumaa, ile gari yetu ya Bura ama Hola ile inaelekea Malindi, unashangaa pesa ile rasilimali yako, wanaume wanaenda kuoga na beach, na nyinyi unakaa namna na watoto wetu wamekosa masomo. Ni kweli ama rongo? Kwa nini unaogopa nini? Lazima leo tuseme ukweli. Ukweli ndio kabisa, watu kila mtu anajua.
Hassan Khalif, naibu chief, Bilbil Sublocation. Nikiweza kuchangia maoni yangu kwamba rasilimali ya CDF iweze kubaki kwa national government ama iende kwa serikali ya ugatuzi. Kwa maoni yangu ningeweza kusema hiyo rasilimali iweze kubaki kwa serikali kuu ama national government. Na vile wenzangu wametangulia ni kwamba sisi kama idara ya administration tumeweza kufanikiwa kuweza kupata maofisi katika area zetu ili tuweze kuhudumia wananchi, na pia katika upande wa elimu pia tumeweza kusaidika zaidi, ikiwa ni kulipia wanafunzi karo ama hata wakiweza kupata wanafunzi mahali pazuri pa kukaa ama kwa ujenzi. Nikuchukulia mfano mwisho kabisa kufikia ile election ya mwisho ambayo ilifanyika, sisi kama Bilbil sublocation ambayo nimetoka saa hii tumeweza kupata complete primary school ambayo tumeweza kujengewa na CDF, na hiyo ni shukrani kubwa ambayo tunatoa, na tunasema ya kwamba kama si CDF labda hatungeweza kupata. So kwa maoni yangu nikifupisha, nasema serikali kuu, I mean CDF iweze kubaki, ama rasilimali ya CDF iweze kubaki kwa serikali kuu, kwa sababu ile akaunti ile ambayo iko yenyewe sasa hii ndio haitujui vile inatumika. So nasema shukrani.
Wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Mohamed Wario. Mimi nikisikia tu CDF inaondolewa kwa bunge ninashtuka sana, kwa sababu CDF ndio kiinua kigongo ya Bura. Hii Bura kama CDF, kama sio CDF leo ingekuwa hali yake sio hii. Kwa hivyo tunaomba kama ni pesa iondolewe ya kaunti ndio ikuje hapa, si ya CDF ondolewe hapa. Nasema asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ali Abdullahi, mimi ni mkaji hapa Bura na mimi sio mmoja wa wazee wa mashuhuri, lakini kwa vile hakuna mzee yote hapa ndo nawakilisha. Kwa maoni yangu, hii pesa mimi naona hii pesa ya maeneo bunge inatakana ibaki hapa. Kwa hivyo maoni yangu mimi nasema hivi, hii pesa isiondolewe. Hii pesa imesaidia watu wengi sana, ile wa jamii ambaye hajiwezi kiuchumi imesaidika sana. Kwa hivyo hii pesa tunaomba ibaki hapa na isiondolewe, na naomba serikali iongeze hii pesa, badala ya kuondoa iongeze, ifanye takriban ifanye kama 200,000,000 hivi. Kwa hivyo isiondolewe hii pesa, hii pesa ibaki hapa. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
And asante sana wageni wetu ambayo leo walihudhuria, ambao walitufanyia kikao ya public participation. Hii jambo ya kusema ya kwamba hii pesa inataka ipelekwe sehemu nyingine, tunasema mimi mwenyewe naandika capital letter isiende. Tunasema no, kwa sababu ni lazima tutoe sababu kwa nini pesa yetu ibaki kwa national government, ibaki kwa constituency. Yale shida ambaye poor families, wale ambaye jamii hawajiwezi, watoto yao sahii wako na madaraka kubwa kubwa kupitia pesa ya CDF. Ile kitu iliyoko ni lazima tuseme ukweli. Familia maskini imeinuliwa kielimu na pesa ya national ya Constituency Development Fund. Ingine ambayo ningeongezea ya kwamba pia imesaidia upande ya security ama upande ya usalama. Mimi maoni yangu leo tungeweza kufanyiwa public participation ya kurudisha pesa ya county government ikuje kwa national government. Hiyo ndio ile kitu ambayo tulikuwa tunaongoja. Tunaeleza ya kwamba nikiwa nasimama hapa kwa niaba ya jamii, ipelekwe hii jumbe kwa national parliament ya kwamba ile pesa pia ambaye ugatuzi inapewa ikuje kwa national government ili tusaidike. Sisi hatuoni pesa yoyote ya county government, na ningesema ya kwamba watoto Ambaye wanatoka jamii ya jamii maskini, poor families. Leo hii kilio yao ni kusema ya kwamba sisi hatutaki iondolewe hii pesa ya National Constituency Fund. Tunataka pesa hiyo irudi kwetu na tuongezewe. Asanteni sana.
Mimi ndo assistant chief wa Mete sub-location mahali tuko sahi. Kwanza nimewakaribisha, karibuni wageni wetu. Ilikuwa nataka nimchangie vile mwenzangu amesema. Mimi nimesema CDF wacha kutolewa, tunaomba serikali kuu iongezee CDF rasilimali zaidi, kwa sababu sisi ndio tuko hapa grassroots na tunajua wanyonge na maskini vile vile wanakaa. So hazina ya CDF imesaidia watoto wengi, wengi sana mpaka wamesoma. Ofisi ambayo mimi nakaa ndani hapo saa hii nyuma yetu ni CDF imetujengea. Wale watoto hapa mayatima ambaye wako nyumbani wote, hakuna kitu wanategemea, ni hii pesa ya CDF wanategemea. So mimi nimesupport hiyo motion ya CDF, nataka hata waongezewe rasilimali zaidi. Ni wao ndo tunawaona karibu yetu, kila mara tunaona wao ndo wako karibu yetu na wao ndo wanatusaidia. So mimi nimesupport maoni ya mwenzangu vile amesema, CDF wacha kutolewa, tunaomba waongezewe rasilimali zaidi ya hiyo. Kwa hayo machache mimi nimesema asanteni.
Kwamba tutoe maoni yetu kuhusiana na yale ambayo tumeelezwa. Mimi nikianza ni kwamba hii fund itatolewa ama ibaki. Mimi nasema ibaki, isitolewe. Na ni kwa nini ibaki? Sisi kama wakaaji wa Bura kwanza ama Tana River kwa jumla, huwa tunaitwa marginalized na minority. Ni watu ambao ni wachache na watu ambao wamebaguliwa kwa muda mrefu sana katika nchi ya Kenya. Na uwepo wa CDF imeleta mabadiliko makubwa sana katika maisha ya watu wa Bura constituency, mnavyojua, hasa hasa katika idara ya usalama na ya elimu. Ninajua watu wengi wamepata elimu kwa sababu ya CDF. Nikianza kwa idara yetu hasa mahali ninatoka, CDF ile faida ambayo tulipata tangu ianzishwe, tuliweza kujengea ofisi 13 katika Bura constituency. Na nikitaja haraka haraka, moja ni Bilbil Chief's Office, Charidende Chief's Office, Boka Chief's Office ambao ni mwisho wa Tana River kule mipakani na Meru, Areri Chief's Office, Sala Chief's Office, Mororo Chief's Office, Hosingo Chief's Office, Walestokosha Chief's Office, Bura ambao tuko hapa, Bangale, Dukanotu, Kamaguru na Chewele Chief's Office. Hiyo ni ofisi 13 ambao kama hakuna CDF haingewahi jengwa. So CDF imetusitiri, imetupatia ofisi ili tuhudumie wananchi wa Kenya. Na kama hakuna CDF sidhani kama kungekuwa na mahali pata kuingiza kichwa, kwa sababu ofisi 13 si rahisi, hatungepata. So mimi ninasema CDF wacha kutolewa, CDF ibaki na iongezewe rasilimali ili sisi tuweze kupeleka mbele kimaisha. Watoto wetu tangu CDF imeanza, unapata hata idadi ya watoto kwenda shule imeongezeka. Ndio pia sisi kama wakaaji wa hapa tuweze kupata uajiri katika sehemu zingine za Kenya, kwa sababu kama mtoto hajasoma atang'ang'ana na Kenya ingine. Wakati CDF ilipokuja na ikatupatia madarasa ya kutosha, imewezesha watoto wetu wasome ili wang'ang'ane na wale wenzao wa kule Kenya. Hiyo pia ni faida ambayo imetupatia CDF. So mimi sitaki kuongea mengi, nataka CDF ibaki na kubaki kwake iongezewe rasilimali ili sisi kama marginalized na minority tuweze kufikia Kenya ingine, kwa sababu tuko nyuma bado. Kwa hayo machache.
1983 na ninatoka kwa jamii ya Wabaluhya kule Kakamega. Hii pesa ya CDF nikisikia inaondolewa, mimi nashangaa, kwa sababu serikali siku moja imetuletea hapa Deputy Police Commander wa Tana North Sub County, hakumpea ofisi. Tulikimbia hapa, CDF ndiye alienda kajenga ofisi yake. Serikali imemtuma tu Na haikumwekea ofisi. Hivi majuzi ofisi ya OCS ilikuwa inaporomoka. Jameni, hata OCS mwenyewe anaogopa kwenda huko, hata sisi wateja wake tunaogopa kwenda huko. Hiyo ofisi ndio ilitusaidia kujenga hiyo ofisi ya OCS. Kuna wakati sisi wakulima mahindi yetu kule, vyakula yetu inaungua kule. Manager anasema sijaletewa pesa ya kununua mafuta. Tufanye nini? Tulikimbia hapa, Mheshimiwa Ali Wario akiwa hapa mbunge wetu akatoa pesa, zikaenda zikaleta mafuta, zikasaidia sisi nini? Kilimo. Sasa hii CDF iongezewe pesa, isipunguzwe na iongezwe tena. Nasikia kuna pesa zingine zinaendanga kwa women rep, kwa nini? Hii pesa yote ikusanye pamoja iletwe hapa. Tena mambo ya kusema iende kwa county, county iko mbali na sisi, gavana yuko mbali na sisi. Na ukienda kwa ofisi ya gavana unaonanga tu karani yake, huwezi kumkuta yeye mwenyewe. Lakini hapa tunampata na mbunge yake iko hapa, na tunakutana yeye, bwana mbunge hapa ndio shida iko hapa, anatutengenezea. Kwa hivyo hii pesa ya CDF iongezewe na ibaki hapa. Nikisema kwa ufupi, hakuna mtoto wetu sasa anafukuzwa shule sababu ya afisi. Pale nina jina ya mtoto yangu iko pale. Alimaliza shule mwaka jana akawa na deni ya shilingi 6,000. Nimekuja nikalia hapa, wakasema hapana, hiyo ni fisi, tutalipa. Nikajaza fomu, amelipiwa fisi juzi, nimepewa cheki yake, nimepeleka, tumekilia nini? Pesa yake, makaratasi yake ataenda kuchukua yote. Kwa hivyo hii kitu kibaki hapa, kiongezewe pesa. Na kama kuna pesa zingine zinawekwa kando kando, kama kwa women rep ama kwa nini, zote zikusanywe zije kwa kapu moja. Asanteni.
Wazee na kina mama, hamjambo. Vile nimetangulia kusema jina ni Mohamed, mi pia nataka kuchangia kwamba one of the beneficiaries katika hii CDF. Tukisema kweli ya kwamba vile tuli benefit without this CDF we could not progress our education. Hatunge progress to the next level. We want to level free. Most of us, wakati hii NG-CDF ilikuja ndo tuliona what is maana elimu ni nini. Hiyo time ndo ile time tuliona elimu maana yake. So kusema kupelekwa NG-CDF mahali ingine ni kuua mtoto wa maskini katika jamii. Nataka kuambia hiyo kweli, muweke kwa record. Mtoto wa maskini atadidimia kabisa, hakuna mahali ambapo atafaidika maisha yake yote. Pili, sasa hii kuna watoto wengi wanasomea mambo ya KMTC, wanasomea mambo ya walimu, wanasomea mambo ya ufundi na wamekuwa sponsored na CDF. Kama hii NG-CDF itapelekwa the other side, hawa watoto wameangamia maisha yao yote. Wale sahii wako hiyo beneficiaries current wataisha kabisa maisha yao yote ambayo iliyobakia. So ile kitu ambayo ningeomba mupeleke hii ujumbe ifikie huko juu ya kwamba NG-CDF ibakie na hii fund ni kidogo. Hii fund ambayo inatengewa NG-CDF ni 100 million, which is very little money. Hii pesa ni kidogo sana. Tungesema ya kwamba hii pesa at least hatuwezi sema iwe sawa na ifanywe kama county government, sababu wanajua wenye kuweka wanajua kwa nini waliweka. At least hapa ikuje 1 billion ikuje isaidie NG-CDF 1B. Hiyo 1B ikiletwa, mambo ndogo ndogo kama mambo ya kuweka barabara, mambo ya kera, hii mambo ndogo ndogo yote ingefanywa. Sasa hii kuna mahali mingi ambao huwezi enda wakati mvua itanyesha, hii Bura hii ukienda huwezi kanyaga, nakwambia vile inakaa matope. Na kama ingekuwa ni NG-CDF sasa hii inafanya hiyo project, I'm sure of ingekuwa ni kwamba inasaidia mahali. Kitu nyingine ni kwamba hii mambo NG-CDF kwanza imekuja late, hii mambo ya proposal kuleta hii mambo ya bill ifanywe constitution imekuwa late. Kwa nini? Nataka kusema ya kwamba Mheshimiwa retire Prime Minister Raila Odinga alikuwa ni mbunge hiyo time yake, The current president of Kenya, William Samoei Ruto, alikuwa Eldoret North MP. Hii NG-CDF ilikuweko. Sasa hii watu wote, viongozi wote ambao wako katika kitini, hii NG-CDF ilikuweko na haikuleta hii proposal ifanywe ya constitutionally na ifanywe permanent kabisa hii kitu. Hakuna mambo ya kuatia kuondoa. Ukiondoa mumeangamiza jamii, hamujaangamiza mtu mwingine, jamii itaangamia kwa wote. So mimi ningependa kwamba mpeleke ripoti ya kwamba kuondolewa hakuna. Kwanza hii proposal imekuja imechelewa. Kwanza ingekuja ile time ya kina mzee kina Raila tungepitisha hiyo time. Sasa hii imekuja late, na hiyo wacha ipite hivyo vile ambao tunasema. Thank you very much.
Security team, assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Ibrahim Roba Boru from Madogo, Tana North County. Mimi leo kwa hii kikao hata nimetoka mbali, lakini nashangana hawa watu, ile mnyama anataka kubadilisha hii pesa ya ati CDF apeleke sijui wapi. I wish ningeonyeshwa leo, ni ngume tu, hakuna kitu kingine tunaongea. Because sababu ni mimi mwenyewe sasa ni mwanafunzi, unaona mimi, lakini tunafunzwa na ofisi ya CDF. Huyu jamaa hatujawahi ona mambo ya county, ile mnyama inaitwa county, sisi hatujui mahali yako. Kwa sisi ndio tunaelewa kama ni mnyama fulani tu. Sasa maoni yangu ni hivi. Leo hii CDF waacha mambo ya kutolewa. Tunataka tuongezewe rasilimali ikuje pande hii. Hata ile bado ile imepotezwa ile ya ma MCA bado tumepotea, hiyo ndio bado tunatafuta. Hiyo ndio tunataka turegeshewe. Na kuna kaunti naambia ujumbe wangu kwanza aende kwa kaunti. Kuna vitu mingi ya kufanya. Hiyo pesa aongee kwa CDF, alete kwa CDF percentage 50% ikuje kwetu, abakishe hiyo 50%. Asanteni sana.
Ikikosekana namna iregeshe sehemu za DC. Hata zamani pesa kama iko sehemu za DC tunapata. Ikitolewa kwa bunge inapelekwa wapi? Mimi nakuuliza. Mahali gani utapeleka? Vijana saa hii, mimi saa hii nimesimama hapa nimedaiwa shilingi 67,000. Huyu mwalimu anajua ya imani. Mwalimu kweli Marongo. Juzi nilipata 10,000, vijana wawili tano tano. Kwani hiyo kaunti ndio imenilipa? Jina iko pale saa hii, kiangalia watoto ngapi iko pale saa hii. Na kitu ya CDF ikitolewa iko open, inaandika wameweka pale karatasi, mtoto fulani umekosea. Jana tulishinda hapa kuanzia saa 1 mpaka saa 8 ndio tumetoka hapa. Wengine wakikosa pesa wanakuja kumdai namna ile fomu kidogo ako na makosa, makarani wanaeleza, anasema kwa sababu umekosea hivi na hivi, na wazazi wanaridhika. Hii pesa county, baba, kama umetuma wewe inafanya hiyo kazi, sisi kesho hatukubali, kesho kuta hatukubali. Unasikia? Pesa ya CDF iwachilie pale pale, watolee pesa county milioni 200, aongezee uwe milioni 300 pande ya CDF. Mimi maoni yangu ni kweli Marongo. Mama aftalitan. Gala etani ore. Ha? Baba, peleka ujumbe yetu kwa bunge yetu ama rais yetu Mheshimiwa Ruto, naambie sisi hatuwezi kubali pesa ya CDF upeleke county. Asanteni sana. Mungu.
Rahmani Rahim. Kwa majina naitwa Daud Galdesa ama Daudi Dawa. Kwanza kwa wale ambaye timu ilikuja na wananchi wa Bura, salamu alaikum. Hamujambo. Mimi sitaki kusema mengi. Sisi tunajua hii nchi imetoka mbali. Nchi ya Kenya imetoka mbali na kila mtu kuna vile vya amezoea. Kuna msemo wa Kiorma anasema nyani alienda kuchukua kuni mahali, alafu alipoenda kubeba kuni akabeba akazikusanya kuni mingi, alafu akashindwa kubeba. Aliposhindwa kubeba, kuliko aende apunguze, akaenda tena akazikusanya zingine zaidi akaongeza juu. Sasa sisi tunataka kuambia wahusika, sisi tuna mazoea na CDF. Tulianza na CDF Baadaye tukakuja county government, county government ikakuwa na pesa zake. Hii dunia kama hakuna competition, nchi haitaenda mbele. Nchi hii haiwezi enda mbele kama hakuna mashindano. Saa hii tunaishi kwa mashindano, wakati ambaye kwamba pande ya county government kuna pesa ziko ambaye zinafanya kazi, zile ambaye ziko huko, governor na watu wake wanagangana huko. CDF, bunge na timu yake ya pande ya CDF wanagangana, na wote ni watu wa serikali. Sasa sisi ombi letu, zile ziko hapa ambaye kwamba tulizoea iko kwa CDF, sisi kama jamii tunasema hizi pesa zibaki pale, zibaki pale, na ikiwezekana ziongezwe. Kuna watu ambaye kwamba wanachaguliwa ili waweze kuhudumia watu wake. Hapo awali kabla ya hii CDF kuja, waheshimiwa wabunge wakichaguliwa wanakaa Nairobi, wanamaliza miaka 5 ndio wanakuja tena kuomba kura. Unawapata hapa leo kwa sababu at least kuna kitu ya kusaidia watoto maskini. Kama kuna devolution ya kwanza sisi tuliridhika na ikasaidia watoto maskini, ni pesa CDF ambaye kwamba kila bunge akaonayo. Na sisi tunasema wazi, yale chache ambaye kwamba wabunge wako nayo imeweza kufika. Leo unakuta kila mahali ukija, at least kuna watoto wanasoma kutumia hizi pesa kidogo, na hii pesa ni kidogo sana, na tunajua ilianzia wapi na zeo ziko wapi, na bado ziko chini sana. Sisi kama wananchi, hii nchi ni ya serikali, ni nchi ni ya wananchi. Nafikiri ukienda article 1 ya Constitution ya Kenya inasema mamlaka iko na wananchi. Ndio article 2 inakwambia hiyo mamlaka inaweza tumika na yule wakilishi. Sisi kama watu wa kutawala nchi, sisi ndio wananchi tunatawala nchi, tunasema hizi pesa zibaki hapa na hakuna mambo mengine tunaongea. Zibaki hapa, na tunaambia wabunge wetu wasikuwe waoga sana. Hata kama nchi ni ya katiba, hii CDF haijajaribiwa leo. Ilijaribiwa kitambo sana. Mara mingi inajaribiwa, nafikiri kutoka wakati ya Mheshimiwa Kibaki, ule wa Moi sielewi, huko siwezi ongea. Lakini kuanzia President Kibaki, wakati kupitia Uhuru, mara nyingi unaona wabunge wanaambiwa haitakuwa na CDF. Lakini wanaume ni wajasiri na wanashirikiana. Unasikia story ya ODM, sijui UDA ama wapi, hiyo ni huko nje. Lakini ikikuja kwa hii pesa, tunaomba tu wakuwe wajasiri bado, wawache uoga. Bila hii pesa, serikali wabunge wasimame imara, isipite budget kama CDF haiko mkono ya bunge wetu. Hapo ndio ombi naomba, sisi tunaunga mkono pesa ibaki kwa mkono wa wabunge, CDF ibaki kwa wabunge, ili watoto maskini waweze kusaidia. Hiyo ndio msimamo kama Daud Galdesa. Hayo ndio nataka kusema.
Kwanza ningependa kujitambulisha, naitwa Bakari Juma Rashid Tabwara. Mimi ndio DCC wa Tana North Sub County. Mimi pia ni memba wa hiyo NG-CDF committee ya Bura, na nataka kusema ni kwamba mimi kama memba wa hiyo committee najua ile msaada ambayo CDF inafanya kwa mwananchi wa kawaida na hata kwa maofisi ya serikali. Kwa hiyo yangu nikisema in summary ni kwamba sisi kama security committee tunaunga mkono kubadilishwa hiyo sheria ili CDF iwekwe katika katiba na iweze kusaidia yule mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo in summary tunasema tunaunga mkono hiyo mswada ya kubadilisha katiba ili CDF ibaki na ikiwezekana iongezewe pesa, kwa sababu tunaona ile maendeleo ambayo inafanya huku mashinani itawafanya wananchi wasikuwe maskini, inaleta usawa kwa kiwango fulani. Asanteni kwa niaba ya komiti yangu.
Salamu alaikum. Hamjambo. Asanteni sana kwa kufika hapa leo. Hii mjadala iko na moto kidogo, lakini tuko sure tutaweza. Kwa majina naitwa Margaret Wanjiru, mi ndiye Principal Fire TVC.
Fire TVC ni ya wananchi wa Bura. Fire wataelezea maana ya fire. Mi nimekuja juzi juzi, watatutafsiria vizuri. Hata mi nataka details kuhusu hiyo. Kitu ya kwanza, nashukuru CDF. Nimekuja last year na kutangu niingie hapa last year nimepata usaidizi mingi sana kutoka CDF. Kitu ya kwanza ni kwamba wanafunzi ama trainees wa Fire Technical wamefundiwa na basari. So this financial support to the trainees. Ya pili, infrastructure. Hiyo college ilikuwa wazi, nimepata wameweka fence. So hakuna mtu ataweza ingilia kutoka hii side akipita hivi ama hata mifugo haingii. So kwa hivyo tunaweza kuweka kila kitu vile inafaa kuwa. Ya tatu ni accessibility. Hii ofisi nimekuja mara mingi sana na nimepata usaidizi, sijaipata imefungwa. Kuniambia niende mbali kuliko hapa, I think itakuwa nasumbuka. So accessibility ya the office and the support they are giving is very good. Asanteni sana. Ya mwisho niwakumbushe, bado niko pale pale Fire na wagoja na wanafunzi wenye natarajia mulete huko. Saa hii tumefungua shule jana, chuo imefunguliwa. Sasa wale wote tulikubaliana wa artisan, craft and na diploma tupatane huko. Niko ofisi. Asanteni sana.
Furahi kwa nyinyi wageni kutuletea kuhamasisha watu mambo ya hii pesa ya CDF. Nafikiri umesikia kila mtu akisema isiende kule, si kuwa ni kukataa, tunakataa bure. Bilioni 8 tunapewa, hata dururu hatupati. Je, hii milioni 100 mnaona muirudishe huko, ni nini tutapata? Ile kitu tungesema na tungetaka wakulima, watu wote wamemwambia kuwa pesa zisirudi kule. Twaomba hiyo ya county, msaada yao ya kusomesha watoto huwa inakuja through MCA. Ameikanyangia diposa akate kitu. Tunajua kila wakati vile anafanya, anakanyagia alafu anawapatia milioni 3, anakanyanga 2, sababu silikuwa sinatoka milioni 5. Je, watoto watasoma? Kama hii pesa sitarudi kwa governor, hakika ni kufunga shule kulingana na vile mmesikia Doyo akisema. Shule itafungwa Tana River sababu watoto wote wanategemea hiyo pesa milioni 100 ya CDF. Na tunaomba tafadhali mfikishe hiyo ujumbe kuwa twaomba iongezwe milioni 300 ama bilioni 1, sababu sote zitarudishwa pesa kwa serikali. Twaomba kabisa pesa sikatwe kiasi kutoka kwa county siletwe kwa eneo la mbunge. Na mimi ningependa kufupisha sababu mengi yamesemwa. Twaomba kabisa mkienda pale mjue ya kwamba kama sitaguzwa kidogo, pamoja na Gen Z tutaungana tuambie serikali tumekataa na hatutakubali watoto wakose kusoma. Asanteni.
Tunavyosema shule nyingi zimepatikana kupitia kwa huu mpango wa CDF, na kila mahali ukitembea utakuta mashule yamejaa ya secondary school. Hiyo ni waziwazi, kila mtu anaona. Mimi nimefanya hii kazi kwa miaka mingi, kwa hivyo watoto wengi wamepitia kwa mikono yangu kwa shule tofauti tofauti ambazo nimepitia hapa Tana River County, na naweza kusema CDF imekuwa game changer. Kuna watoto wengi wa kutoka kwa familia za hali ngumu ambao saa hizi tunaongea, hao watoto wamesaidika, wamepata makazi mazuri mazuri, hata wanaendesha magari mazuri mazuri, na hali ya familia pale ilitoka. Kama sikupata msaada wa CDF, hizo familia zingalikuwa zimebaki tu huko chini kwa hali ya umaskini. Kwa hivyo nina ushuhuda wa kutosha kwamba watoto wa maskini wamesaidika sana hapa Tana River. Hata sasa nikiwa principal, nyinyi mnaelewa ile hali tunang'ang'ana pale kwa mashule.
Na watoto tunawaweka pale shule tukiwa na imani ya kwamba mbunge finally ataleta kitu. Kwa hivyo watoto tunawasustain pale shuleni. Tunafungua shule, watoto hawaji na chochote. Si kama sehemu zingine huku Kenya watoto wanafungiwa kwa gate, unalipa slip unaingia, lakini hapa ni tofauti. Watoto wakifika tunafungua gate kwa sababu tunajua tutajikaza kaza, lakini finally mbunge atatoa kitu kama vile ametoa juzi tu wakati wa hii holiday imepita, si ndio? Kwa hivyo hii fund ni muhimu sana kwa maisha ya watoto wanafunzi wa Bura na sehemu zingine za Tana River na Kenya mzima, na ni vyema kwamba kupangwe sheria ya kuhakikisha kuwa hii pesa imebaki pale na imeendelea kusaidia watoto wetu, imeendelea kusaidia katika kuhudumia wananchi. Kama vile mwingine alisema, ukitembea hapa Bura, karibu ofisi zote ambazo zinahudumia wananchi zimejengwa kupitia kwa hiyo fund. Si ni kweli? Mahospitali, maward za kina mama zimejengwa kupitia hiyo fund. Kwa hivyo hii fund ni muhimu sana, na hata si jambo la kuongea wala kubishana. Hii fund ibaki na iwekewe sheria maalum ya kuiprotect, ndio mtu asije akasema katiba hairuhusu, kwa hivyo tuitoe. Hapana. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Okay. Kwa majina ninaitwa Ali Akare. Mimi ni mkaguzi wa viwango vya elimu katika sub-county hii. Nafikiri wengi walisimama wakasema, na waliosema ni watu ambao tunawashughulikia kule mashinani, kwa maana tunashughulikia mtoto, mzazi amesema. Tunashughulikia viongozi tofauti wa sehemu tofauti, watu wa dini, watu wa nini, wote wamesema, wote wasema. Kwa hivyo mimi siwezi kuanza safari yangu peke yangu. Manufaa yote wote wameona, na mimi siwezi kuwa kipofu na kusema kwamba CDF isiendelee. Ninasema CDF iendelee kwa sababu tumepata ufanisi mwingi sana. Maendeleo katika maisha ya jamii ya Bura yamepitia elimu, na ile elimu iliyopatikana Bura, mchango mkubwa ulitokea kwa CDF. CDF walisupport na watoto wakaweza kusoma hadi wakafika vile viwango. Zile enzi sisi tulizokuwa tukisoma ilikuwa ni wakati mgumu, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa harambee. Watu wanashikana wawili watatu wanachangia. Unaweza ikawa watu wamechanga, lakini usipate kile kiwango ambacho kinahitajika. Lakini saa hii ukweli kuna ule uhakika wa kwamba CDF kile kidogo kinamsukuma mzazi mtoto mpaka amalize shule. Kwa hivyo CDF iendelezwe na huu mswada ukubalike katika sheria ili CDF ipewe majukumu kamili ya kuendeleza shughuli za huku mashinani, kwa sababu nafikiri wote wameongea kwamba ni manufaa mengi yaliyopatikana kwa CDF. Shule zilizojengwa nafikiri tumepata ushuhuda, wanafunzi waliosoma tumepata ushuhuda. Nafikiri siwezi kuwachosha, nami ninaunga mkono kwamba CDF ipewe uhalali wa kuendeleza taratibu hizi. Asanteni.
Thank you very much.